Nyingine tena, pamoja na kwamba tuko kwenye kumuuguza mpendwa wetu na rafiki yetu, mwanachama mwenzetu na kiongozi mwenzetu Tundu Lissu, tunalazimika tena kuwekana sawa. Nianze na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, mimi nakuheshimu sana kama kamishna wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mwenendo umekuwa ukienda nao, namna unavyoliongoza bunge na hasa kuhusiana na jinsi ambavyo serikali imekuteka, imekumeza, unashindwa kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lazimika kuyasema haya pamoja na kwamba najua consequences zake. Jambo la kwanza, leo asubuhi umelipotosha bunge kwa kusema uongo kwamba pesa za kumsafirisha Tundu Lissu, yani ndege iliyokodiwa, zimelipwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Naomba Mheshimiwa Ndugai umuogope Mungu. Pesa ya kumsafirisha Tundu Lissu haijalipwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Demokrasia na Chadema kimelipwa, na kwenye Facebook yangu nimeweka invoice ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumelipa. Lakini jambo la pili, na kuchukulia Mheshimiwa Job Ndugai kwamba wewe ni adui wa usalama wa taifa la Tanzania, kwa sababu unasababisha muhimili wa bunge uwe dhaifu, kwa sababu serikali ya Tanzania imekuteka, inakupa maagizo na umefanya bunge liwe butu, lishindwe kusimamia maamuzi na kuisimamia serikali. Nasema haya kwa ujasiri mkubwa kwa sababu kitu gani cha kuogopa tena kama ndugu yetu ameshapigwa risasi na tumeshaambiwa tunaofuata ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Lema, mimi nafuatwa pamoja na Halima, tuko kwenye listi ya kupigwa risasi. Tuogope kusema nini ikiwa bunge unalifanya liwe butu? Ikiwa bunge tukilalamika unalifanya lisiseme, ni kwa sababu ya ubutu na kuto kusema, kuto kuisimamia serikali kama inavyopaswa. Mheshimiwa Ndugai, unakumbuka wakati wa mauaji ya Kibiti, Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Mnyika pamoja na mimi Msigwa nilisimama ndani ya bunge lako tukufu kuomba bunge lisimame tujadili mambo ya Kibiti, lakini bunge lako kwa sababu limetekwa na serikali ukayazuia. Na leo mkuu wa majeshi anasimama hadharani kwamba tunapiga kelele sana baada ya Mheshimiwa Lissu kupata haya matatizo, wakati masuala ya Kibiti hatukuyasema. Ninaomba mumuogope Mungu. Tumuogope Mungu kwa sababu tunaleta mchezo na maisha ya Watanzania. Mnataka kutunyamazisha, mnataka tusiseme. Sasa nataka niseme kwa sababu hakuna cha kuogopa. Tutasema mpaka mwisho, kwa sababu uhai wetu na usalama wa taifa letu umetishiwa kiwango cha juu sana. Lakini Mheshimiwa Ndugai, wewe kama spika una sifa gani? Una moral gani? Huna moral authority ya kutuambia sisi tuwe na adabu ndani ya bunge, wakati wewe mwenyewe wakati wa kampeni ulionyesha ukipiga watu hadharani na fimbo? Ulitakiwa uwe gerezani, sio kutusimamia nidhamu ndani ya bunge. Tunashindwa wakati mwingine hata kuambia watoto wetu kwamba wewe ni kiongozi wa bunge, unaposhindwa na kututisha na kutufukuza bungeni na kutupiga pingu na unasema utatufukuza. Alright. Mimi nasimama tena mbele yako na mbele ya umma na Watanzania na dunia nzima, niko tayari kufukuzwa bungeni, lakini hatutanyamaza. Hatutanyamaza kwa sababu umeshindwa kulisimamia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatumung'unyi maneno. Serikali ya Bwana Magufuli ni ya kidikteta ambayo haitaki kukosolewa, haitaki kushauriwa, inatisha watu. Uhai wetu uko mashakani. Na nimwambie usalama wa taifa, nimwambie mkuu wa majeshi, nimwambie na IGP pamoja na rais mwenyewe, tunawindwa wabunge wengine wanne wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akiwepo Mheshimiwa Mbowe. Mimi vijana nilifuatwa wiki mbili zilizopita Iringa, Mheshimiwa Lema alifuatwa Arusha, Halima na Mheshimiwa Mbowe tuko kwenye listi hiyo ya kuuawa. Kwa hiyo hizi roho zetu tunaziweka mikononi mwenu, lakini tunasema kwamba hatutanyamaza, tutakosoa, tutakemea na tutapinga uonevu wowote katika nchi yetu. Tunaomba haya mambo, hamtatutisha, hamtatunyamazisha, tunaendelea kusonga mbele.